Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji. Ikiwa ni msimu wa kwanza wa simulizi hii. Tulipokuwa katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5 ni pale ambapo mtaalamu Florian alikuwa ameshafanikiwa kumteka Hajira na kumweka ndani ya gari na alikuwa anamsafirisha kutoka huko mkoani Arusha kwenda Dar es Salaam. Walipofika Mombo katika kituo cha kujazia mafuta, Hajira akawa amepiga kelele na kutoa kichwa chake nje. Walizuga wakamzuga muuza mafuta kwamba huyo bibi alikuwa ni kichaa na matatizo ya akili, hivyo alikuwa anamuisha hospitali. Yule muuza mafuta akasema sawa, kwa anaonekana mgonjwa, hebu mwashini hospitali akaleta shida. Basi wakaendelea na safari yao wakijua mambo yamekwisha. Lakini mbele zaidi walikuta kizuizi cha askari na magari kadhaa ya polisi yalikuwa yamefunga barabara. Walisimamishwa na polisi mmoja akasema ndo lenyewe. Baada ya kusema hivyo wakawa wamesogea karibu zaidi. Tumepigiwa simu kutoka Mombo, wote teremke ndani ya gari. Dereva naomba leseni yako. Hapo ndipo kila mtu alipotokwa na jasho jembamba. Hata Khalid mwenyewe ilibidi atulie kwanza. Akakumbuka msichana jaza mafuta kwake. Dalili zote za kwamba alipiga simu polisi zilikuwepo kwa sababu walianza kulimulika gari hilo ndani, kuashiria kwamba kuna kitu walikuwa wanakitafuta. Nimesema teremke ndani ya gari. Kamanda Masatu aliamuru kwa mara nyingine tena huku akiwa anashika mtoto wake vizuri. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 6. Ni simulizi kali iliyotungwa na mtaalamu F. Kwai, Emmanuel F. Kwai. Ndio mtunzi wa simulizi yetu, wakati director wenu kutoka Simulizi Mix ndio ambaye anakusimulia. Unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App na WhatsApp ni 0677062012. Wakati mtunzi wetu mtaalamu wa hizi kazi Bwana Emmanuel F. Kwai unakuwa unampata kupitia nambari yake ya simu 0718 862 176. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli itwayo ABEE Shemeji. Askari walizunguka gari hilo na kuliweka katikati. Hiyo iliwafanya Florian na wenzake wapate kitete. Waliogopa na kujua tayari wamekwisha na huo ndo ungelikuwa ni mwisho wao. Walichomba Mungu ni ajili aendelee na hali hiyo hiyo na dawa isije kuisha nguvu. Kitendo cha kuzinduka kingewafanya wawekwe hatiani na kusingelikuwa na mjadala wote ule kwa sababu gereza lingewahusu. Kila mtu alitetemeka ndani ya gari. Wakabaki wakiwa wanatazamana hawajui wafanye nini. Askari nje wakaendelea kuwasisitiza wateremke ndani ya gari, lakini wao walikuwa bado wanatafakari ni kitu gani wakifanye. Mmoja alipokuwa anataka kuchomoa bastola wakamzuia. Kwa kufanya hivyo angelikufa papo hapo kwa kumiminiwa risasi na askari hao waliokuwa nje na mitutu yao mikononi mwao. Khalid, tuambie tufanye nini hapa? Mmoja wapo alikuwa amemtazama Khalid na kumuuliza swali hilo ili atoe wazo ni njia gani watumie ili kuwatoka askari hao. Hata Khalid mwenyewe akaonekanika kusanda. Tushuke, akasema kwa upole, kwa kionekanika kama alikuwa anatafakari kitu kichwani. Unasemaje? Tushuke, msiongee chochote kile chini mimi. Khalid alipomaliza sentensi hiyo akawa ni wa kwanza kuteremka garini, kumaanisha kwamba wengine wamfuate. Akapiga magoti moja kwa moja na kuweka mikono yake hewani huku akiwa anawatizama askari hao ambao wote macho yao yalikuwa kwake. Simama juu. Askari mmoja akatoa amri hiyo. Khalid akatii na kusimama hapo, wenzake waliokuwa tayari wameteremka na walikuwa wameweka mikono yao hewani kumaanisha kwamba walikuwa wamesalimu amri. Mnatoka wapi na mnaelekea wapi? Tunatokea Arusha. Arusha kwa nani? Kama kasumba ya maskari kuhoji maswali yasiyo na kichwa wala miguu. Kwa mtoto wa shangazi. Mtoto wa shangazi wapi? Tengeru. Kamanda Shabani, search gari. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mmoja wa maskari aliyekuwa na mtoto akawa amefungua mlango wa gari na kuanza kukagua. Akamwona msichana mdogo ambaye alikuwa amefungwa kamba mikononi akiwa amepoteza fahamu. Akatoka nje na kuwataarifu wenzake ambao hata wao ilibidi waingie na kuhakikisha. Ni kweli kumbe. Nyinyi watekaji si ndio? Hapana afande. Kumbe nini? Kamanda, wawekeni chini ya ulinzi hao majambazi sugu. Tunashindwa kulala hapa kwa ajili yenu nyinyi. Hakukuwa na dalili yoyote ile ya wao kutoka salama usiku huo. Alikasha pumzi kidogo na kuwatizama wenzake ambao walikuwa wanafungwa pingu. Kamanda, mnafanya makosa. Khalid akaanza kujaribu anachotaka kukifanya. Unatufundisha kazi? Asiwafundishi kazi mkuu, yule ni ndugu yetu, ana matatizo makubwa sana. Tuna shida, yapata mwezi sasa anasumbuliwa na ugonjwa wa ajabu sana. Utaeleza yote kituoni Ali. Anaomba ujaribu kunisikiliza. Tuongee kibinadamu afande. Binadamu sisi ni kama ndugu tu. Ngoja nikwambie ukweli. Ukweli gani? Katika makosa ambayo afande huyo hakutakiwa kabisa kufanya ni kumpa nafasi Khalid ajitetee. Hapo ndipo alipobugi. Kwa mwenye huo Khalid akatia huruma huku machozi yakimlengalenga. Alianza kusimulia hadithi ya uongo. Akasema namna alivyozunguka hospitali na kuteketeza pesa nyingi sana, lakini ugonjwa wa ndugu yake haukujulikana.
Hivyo aliamua kumfunga kamba kwa sababu ana tabia ya kung'ata watu na kufanya fujo endapo akizinduka. Ilimfanya afande huyo atulie kidogo na kumtizama Khalid machoni aliyeongea kwa huzuni kubwa sana kama binadamu, na kuachana na jezi za kipolisi alizokuwa amevaa, akajua na huruma. Kwa hiyo anaumwa sana? Ndio. Nilienda kwa fundi mmoja hivyo akaniambia na mashetani. Mbaya zaidi ana nguvu za ajabu sana. Akizinduka pale afande, hatutaweza kumtuliza tena, anaweza hata kukata kamba yule. Khalid akazidi kupigilia uongo wake msumari, akaweka na motisha zaidi. Alichofanya Kamanda Shabani ni kuwaita wenzake na kuwapa mkasa kidogo uliokuwa umetokea na kuamuru waachie huru bila kuelewa ya kwamba alikuwa anafanya kosa kubwa la jinai. Sisi tulipigiwa simu, kuna binti alikuwa anapiga kelele ndani ya gari lenu, kumbe ndio huyo mgonjwa. Ndio huyo afande anaumwa sana yani. Mwisheni basi. Asante. Ndio cha kushukuru akaingia ndani ya gari bila kupoteza muda, gia ikapigwa na gari ikaondoka kwa kasi ya ajabu. Kila mtu akashusha pumzi ndefu na kuchoka na kumtizama Khalid ambaye hata yeye alikuwa bado haamini kama amenusulika kwenye mdomo wa mamba. Khalid, subiri kwanza tuvuke Segera. Khalid alimkata ndimi mwenzake ambaye alionekanika kutaka kujua ni kitu gani alikuwa amemwambia askari mpaka akawachia huru. Waliofika Segera ilibidi awahadithie kila kitu. Pongezi zote walimpa na kumwagia sifa nyingi sana. Walizidi kusonga mbele mpaka walipokuwa wamewasili jijini Dar es Salaam mishale ya saa 3 asubuhi. Hapo hawakutaka kupumzika mpaka walipoingia Vingunguti ndani ya nyumba ya mzee Sarasara. Wakapokelewa Hajira akashushwa na kuingizwa ndani ya chumba maalum. Hiyo ilimaanisha baada ya muda mfupi watayapakia madawa ya kulevya ndani ya tumbo lake na safari ya kuyasafirisha itaanza mara moja. Tukirudi upande wa Ahmed, yeye aliendelea kumwimbisha Yusrat kila kukicha. Hakukoma, alimpigia simu asubuhi, mchana na usiku akitaka kujua hali yake, na katika maongezi yake hakuacha kumgusia swala zima la mapenzi na namna ambavyo anampenda kuliko kitu chochote kile. Akamwahidi vitu vingi chungu nzima, likiwemo swala la kutaka kujitambulisha kwa wazazi wake na Mungu akijalia kumuoa kabisa, wajenge familia. Jambo hilo lilikuwa ni gumu kidogo kwa Yusrat kwa sababu hakutaka kuamini moja kwa moja kwamba Ahmed alikuwa ni mkweli ama raghai. Alichukulia ni maneno ya wanaume tu wakati wakiwa kwenye kampeni zao. Hawakutofautiana wanaume na wanasiasa katika kupiga kampeni za kuomba kura, lakini baada ya hapo wanabadilika mno. Msimamo wa Yusrat ukawa vile vile. Akaendelea kumchomolea Ahmed. Kilichompa nguvu ni maneno ya Kasimu alikuwa anamwambia ya kwamba Ahmed ana mwanamke wake mwingine. Badala kumwambia hivyo, lakini alihisi kumpenda mwanaume huyo. Licha ya yote hakutaka kumkubalia haraka. Alitaka kwanza mzungushe. Hakutaka kuonekanika kwamba yeye ni mrahisi kiasi hicho. Maharage ya Mbeya. Ahmed akatumia kila njia lakini hakufua dafu. Wakati mwingine alizani kwamba huenda ana kasoro. Hauna kasoro? Ahmed akauliza siku hiyo simuni. Alikuwa anataka kujua ana tatizo gani mpaka Yusrat asimkubalie. Hapana Ahmed, hauna kasoro yoyote ile. Ni mwanaume ambaye kila mwanamke aliyekamilika anatamani kuwa na wewe. Ujue kuna aina tatu za jinsia yenu. Kuna boy, man na gentleman. Wewe ni gentleman. Sasa mbona unipendi? Sio kwamba sikupendi. Sasa kwa nini unitaki? Naogopa. Unaogopa nini? Kuumizwa. Mimi ni mwepesi sana wa kuumia na moyo mdogo sana. Nisha kuahidi haitaweza kutokea hata kidogo. Ni ahidi basi. I promise you. Akimaanisha kwamba nakuahidi. Are you sure? Akimaanisha kwamba una uhakika? Ndio. Abe, naomba wewe mwanaume wa mwisho kwangu. Nisingependa nije kujuta baadaye. Hiyo ilimaanisha msichana huyo tayari alikuwa ameelekea Kibra. Kuweka masharti hayo kulimaanisha kila kitu kipo sawa. Ahmed hakuamini kile alichokuwa anakisikia, alihisi moyo wake unapiga sarakasi ndani kwa ndani. Alitamani sana jambo hilo lisiwe ndoto. Hakuamini kwamba hatimaye alikuwa anamiliki kisura huyo ambaye alimuinda kwa takriban miezi miwili kasoro. Haikuchukua siku mbili Ahmed akawa ameomba akutane uso kwa uso na Yusrat. Hilo lilikuwa tatizo, wakakutana. Hapo alizungumza mambo mengi sana. Alichosisitiza Yusrat ni kitu kimoja tu. Ahmed awe muwazi kwa kila jambo na mwaminifu pia. Asije kumbwaga. Nakupenda Yusrat. Amini ninachokuambia, ipo siku utalia kwa furaha mwenyewe. Nataka tufike mbali pamoja. Ahmed alizungumza kwa hisia zote huku anamtizama Yusrat machoni ambaye muda mwingi alikuwa anaangalia chini kwa aibu. Bado alikuwa ana haya ya kike kike na hakuweza kabisa kumwangalia Ahmed machoni kwa sekunde 5 nzima. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mapenzi ya Ahmed na Yusrat. Ni kweli haukuwa utani. Ahmed akawa amekufa ameoza kwa mara nyingine, akawaidi moyo wake na kuukanya utulie tuli kwa Yusrat.
Usitamani tena wanawake wengine. Tena kama amejiwekea malengo na Yuslat, kwa kuwa alikuwa bado ni mwanafunzi, alimsihi sana ashike elimu kwa sababu hiyo ndo ambayo ingewakomboa mbeleni. Ahmed hakutaka kuja kuwa mwanamke bogazi, alitaka siku moja asipokuwepo duniani ama akiwa mbali mkewe aendeshe biashara zake. Hilo aliamini kwa sababu katika kujituma Yuslat alijitahidi kuliko kawaida. Akiwa nyumbani, Ahmed aliomba assessment sheet, yani matokeo yake ya chuo ambayo aliamini yangemsaidia kuomba vibarua vya hapa na pale. Hakutaka kubaki nyumbani. Alivyokuwa amempelekea baba yake wazo hilo, akaonekanika kidogo kupinga. Hapana baba, siwezi kukaa nyumbani bila kushughulika. Naelewa Ahmed, naelewa sana. Sio kwamba nakunyima usifanye kazi, lakini maana yangu ni kwamba ukianza kushika pesa sasa hivi ule mpango utafanya. Mpango gani baba? Masters, ama umesahau kwenda kusoma masters? Au utakuwa pale pale na kuahidi? Kweli? Ndio. Basi subiri nikuombee sehemu ujishikize kidogo. Nitaongea na Mr. Muna akuweke kwenye ofisi yake. Sawa baba. Kesho nitakujibu. Mzee hakuwa mwenye longolongo, alichokiahidi ndicho alichokuwa ameenda kukifanya. Asubuhi hiyo kama amemtafuta Mr. Muna simuni na kumuelezea kuhusu kijana wake aliyemaliza chuo kikuu. Kwa kuwa wazee hao walikuwa wanaheshimiana sana, hakukuwa na tatizo lolote lile. Ilibidi Ahmed apewe taarifa hiyo, na siku iliyofuata alikuwa anatakiwa kuanza kazi mara moja. Ila hakutaka kuliweka siri. Siku hiyo hiyo Yusrat alijua na alimpongeza na kumpa moyo wa kufanya kazi simuni humo. Katafute mkate mume wangu, uje baadaye watoto wetu. Asante hani. Uwe na kazi njema. Kwa makini na vidada vya huko. Nitamtoa mtu roho walai. Hausiwe na shaka bibi wangu, hamna yoyote yule atakayetingisha mimi. Sawa bibi, naamini hilo. Pia nakuamini sana. Sikio Ahmed alikuwa nyuma ya kioo kikubwa ameshikilia tai yake anaweka vizuri mkanda nje. Hakuna siku alikuwa amependeza kama hiyo nyie. Chini alikuwa amevaa kiatu aina ya moka, suruali nyeusi, shati jeupe. Du, kama afisa mikopo vile aisee. Yaani hapa sasa mambo bomba. Ahmed akajisemesha mwenyewe, akaanza kutoka na kufika mpaka sebuleni ambako huko alikutana na mama yake akamwagia sifa kibao. Upo smart sana mwanangu. Asante mama. Shikamoo. Marhaba. Kunywa chai basi kwanza. Hapana, nawahi ofisini. Kutoka anapoishi nyumbani kwao mpaka posta katika ofisi za Transcontinental General Supplies Limited kulikuwa kuna umbali kidogo. Hiyo ilimlazimu awahi ili akimbizane na muda. Akapanda daladala mpaka Ubungo ambapo hapo kama amechukua daladala nyingine ya posta. Kutoka na msongamano magari ulifanya foleni iwe ndefu, ikapelekea kufika ofisini saa 2:30. Ofisi hiyo haikuwa ngeni kwake. Akafika na kumuona sekretari. Na muulizia Mr. Muna, nimemkuta? Ahmed akauliza alipokuwa amefika kwenye meza hiyo kubwa. Yes, yupo. Unamhitaji kikazi ama bi? Kabla ya kumaliza sentensi yake, mzee mnene kiasi, mfupi, mwenye kitambi cha kiaina akafungua mlango. Sekretari kama ametulia kidogo, akaonekanika kama anachomekea vizuri na kujiweka sawa. Boss, kulikuwa na mgeni wako hapa. Ah, kijana Ahmed. Cha ofisini, pita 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 pita. Asante, shikamoo. Mzee akamchangamkia sana Ahmed, wote wakaingia ofisini na kumwambia akae kwenye kochi la wageni. Ofisi ilikuwa kubwa ya kisasa yenye furniture za gharama. Mbele yake kulikuwa kuna meza kubwa ambayo juu yake ilikuwa ina kompyuta ya kampuni ya Apple. Kando kulikuwa na laptop iliyokuwa imeelekea kwamba haikuwa ofisi ya mchezo mchezo hiyo. Ikamfanya mpaka Ahmed mwenyewe aanze kuogopa ingawa hakujua ni kwa nini. Baada ya salamu za hapa na pale, wote wakasimama na kutoka nje ambapo walinyosha na kuingia ndani ya mlango mwingine. Hapo kulikuwa kuna ofisi pia. Nyuma ya meza alikuwa ameketi mwanamke mwenye rangi ya maji ya kunde. Akawakaribisha kwa tabasamu mwanana. Rebecca, abe boss. Huyu ndiye Ahmed, yule kijana niliyekueleza utamfundisha namna ya kufanya kazi. Mtashirikiana naye. Ahmed, hapa ndo ofisi yako. Utakaa pale, Rebecca atakuwa anakufundisha mambo ya hapa na pale. Hapa ofisini kuna itifaki, zingatia. Sawa, asante. Kazi njema. Mzee Muna akawa tayari amemaliza zoezi lake. Jukumu hilo akamwachia Rebecca ambaye kwa wakati huo alikuwa kama meneja mnunuzi ndani ya kampuni ya Transcontinental General Supplies. Basi bwana, ukubwa wa chumba hicho ulitosha kabisa kuhifadhi madawa ya kila aina. Hivyo dawa zote walikuwa wameziweka ndani ya chumba hiko. Katikati kulikuwa kuna vitanda viwili tu ambavyo chini vilikuwa na magurudumu. Madaktari walikuwa wako makini na mikasi pamoja na sindano. Kifupi, nyumba hiyo kilikuwa ni kama hospitali ndogo ambayo haikusajiliwa kwa sababu serikali haikuitambua. Juu ya kitanda kimojawapo alilaza Hajilat. Tuko upande wa Hajilat, msikilizaji. Haelewi kitu chochote, yupo nusu kaputi, hana nguo hata moja. Ilikuwa ni lazima zoezi lifanyike, apasuliwe tumbo ili Kete za madawa ya kulevya yapakiwe, mzigo usafirishwe. Usha mchoma hiyo dawa? Daktari mmoja alimuuliza mwenzake. Tayari. Nipatie mkasi. Huu hapa. Dr. Thomas Mnyali alishika mkasi mrefu ili afanye hiyo kazi ya kuchana tumbo la Hajirat. Lakini kabla ya kufanya hivyo aliomba ruksa kutoka kando, akachukua simu yake na kutuma ujumbe mfupi. Tayari, ingieni. Baada ya kuweka simu juu ya meza akachukua bastola kutoka ndani ya drawer. Upo chini ya ulinzi, kaa chini. Dr. Thomas Mnyali alizungumza huko akiwa anachomoa kitambulisho kilichoonyesha alikuwa ni mpelelezi. Tayari jumba hilo lilizungukwa na makachero kutoka jeshi la polisi na waliweka kati. Tayari jumba hilo lilikuwa limezungukwa na makachero kutoka jeshi la polisi, waliweka kati tayari kwa ajili ya kumkomboa Hajirat Mpila. Kila kitu kilikuwa kimepangwa na watu makini, kuanzia usalama wa taifa mpaka jeshi la polisi la Tanzania ambalo miaka yote lilipiga vita sana juu ya matumizi ya madawa haramu ya kulevya. Baada ya kufanya uchunguzi wa chini chini, ilibidi wamtume kachero mmoja akaombe kazi ya udaktari. Ni kweli alikuwa na taaluma hiyo. Aligushi kitambulisho na cheti kilichoandikwa Thomas Mnyali. Hapo alifanikiwa kuingia ndani ya jumba hilo huku akichora ramani na kuwapa jeshi la polisi. Kila kitu kilichotokea ilikuwa ni lazima atoe taarifa ngazi za juu, huku alijiandaa kwa sababu nyumba hiyo ilikuwa inalindwa na walinzi waliokuwa na silaha za moto. Ili kuingia ulikuwa unahitajika umakini mkubwa sana zaidi. Askari walikuwa wako nje ya nyumba hiyo. Jinsi walivyokuwa wameizingira hakukuwa na njia yoyote ile ya mtu kuingia ama kutoka bila ya wao kumuona. Kiufupi walikuwa wameiweka nyumba kati wakiwa makini na defender zao. Na kitendo cha Dr. Thomas Mnyali kutuma ujumbe ya kwamba wazame ndani, walipiga teke geti na kuanza kurusha risasi. Walinzi nao walijibu mapigo, hiyo ikamfanya Florian ambaye alikuwa ndani anakunywa mvinyo kwa kujipongeza ashtuke. Aliinuka na kusimama wima mpaka dirishani akavuta pazia. Lundo la askari lilikuwa limemtisha kweli kweli. Hamisi, tumevamiwa na maskari, tuondoke. Florian akazungumza kwa na mtaarifu mwenzake ambaye alikuwa anakunywa wote mvinyo. Hapo hapo akawa amechukua bastola zao tayari kwa ajili ya kuanza kukimbia. Akitembea kwa haraka haraka na kushuka ngazi ambapo aliingia ndani ya chumba alicholazwa Hajirat. Pa pa. Kitendo cha Dr. Thomas Mnyali kugeuka na kuachia risasi kwa ghafla. Hamisi naye kama amevuta trigger yake. Alifyatua Hamisi ilimfikia Dr. Thomas ya tumbo. Hamisi akapigwa risasi ya bega akayumba mpaka ukutani. Pa! Florian hakuwa nyuma, akafyatua risasi ambayo ilimfikia Dr. Thomas kichwani na kumuua hapo hapo. Hamisi, vipi? Mkono. Fanya tuondoke eneo hili, sitaki kwenda jela. Hamisi alizungumza huku akiwa anajikaza kisabuni, damu zilikuwa zinamvuja mkononi. Akachana shati lake na kujifunga. Poa. Mambo aliyokuwa anafanya Florian siku hiyo ungekataa ise. Kila kitu alikifanya kimafia ile mbaya. Hakuwa ile Florian romantic mpenda mapenzi. Siku hiyo alikuwa ni kama mwanajeshi. Akasogea mpaka kwenye kitanda alichokuwa amelala Hajirat, akawa amemfunika vizuri na nguo, akaweka bastola yake kando. Boniface, kafungua ule mlango tuondoke humu ndani, fanya haraka. Wakati Florian alikuwa anasema hayo, alikuwa busy anakusanya kila kitu cha muhimu ikiwemo begi kubwa lilokuwa limejaa madawa ya kulevya. Kaingia ndani ya chumba kidogo ambako huko kulikuwa kuna silaha nyingine za moto. Akachukua bastola moja na kuweka kiunoni, akabeba na kitu kama duara hivi kilichofanana na tufe. Lakini kwa juu kidogo kilikuwa kina kitobo hivi. Hilo lilikuwa ni bomu la machozi. Alichofanya ni kumbeba Hajirat mkononi, akatembea mpaka sebuleni ambako huko walisaidiana na Boniface kusukumiza kabati dogo. Baada ya kufanya hivyo likaonekanika tobo kubwa sana. Hiyo ndio ilikuwa njia yao ya siri endapo kama mambo yataharibika. Walielewa fika ya kwamba biashara yao ni haramu. Hivyo ilikuwa ni lazima wajihami. Mpitishe kwanza. Mkamate kwa huko, nataka nimpige simu Rukundo. Baadaye ngoja, askari wapo nje. Mikakati kabambe ilipangwa. Hajirat akameingiza ndani ya uwazi huo ambapo kwao ulikuwa ni kama mlango wa dharura. Florian akamefuatia nyuma yake na wengine wote wakawa wameunga mkia. Boniface alivyokuwa ameingia akasaidiana na Florian tena ili kuvuta kabati ili kuliweka sehemu yake. Kitendo cha kumaliza kulivuta kabati, polisi wakazama ndani sebleni. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa ameelewa kwamba nyuma ya kabati kulikuwa kuna njia. Japokuwa wote walipita kabati hilo karibu kabisa na kuanza upekuzi chumba kwa chumba, wakiwa na bastola zao mikononi tayari kwa ajili ya mashambulizi, kwa sababu walikuwa wamesikia mirindimo ya bastola. Afande mmoja aliyezama ndani ya chumba alimuita mwenzake baada ya kuona vitu kama mikasi, madawa na vitanda vya wagonjwa. Chini kulikuwa na kachero aliyemtuma amekufa kwa kupigwa risasi. Damu nyingine zipo chini, hiyo iliwapandisha mori zaidi. Wakapandwa na hasira mno. Over, over mkuu.
Unanipata? Kuna maiti over over kish. Kwa njia ya redio upepo taarifa zilikuwa zinatolewa. Askari walikuwa wanazidi kuzunguka nyumba hiyo bila hata kuambua chochote kile. Hiyo ilifanya wazidishe msako, lakini wapi? Kwa kupitia bomba kubwa lililokuwa linafanana na PVC pipe, walikuwa wakitembea kwa staili ya kutambaa kama mtoto mdogo. Hajirati akawa anaburuzwa. Ndani kulikuwa kuna giza nene. Kwa kutumia tochi ya simu waliweza kuona njia. Mmoja akatoa simu ili awasiliane na mtu atakayewapokea. Njia hiyo ya chini kwa chini ilikuwa imeunganishwa mpaka nyumba ya jirani, ambapo hapo walikuwa wanatakiwa tokee uani kwenye chemba. Ungeangalia chemba hiyo ungezani kwamba ilikuwa ni maalum kwa ajili ya haja kubwa, lakini ilikuwa ni ya kufanya tukio kama hilo la dharura. Bwana Lukundo akiwa tayari ameshawasiliana nao akafungua, na baada ya dakika 2 Florian na wenzake wakawa wameshatokeza. Nilizani mmekamatwa tayari. Bwana Lukundo alizungumza huku anateremsha ngazi chini ya shimo. Wakapanda ngazi na kuibuka kwa juu, ambapo baada ya hapo walifunika na mfuniko. Bwana Lukundo akachungulia nje akaona bado kuna askari wengi tu. Mtatumia gari langu kutoka, tutawasiliana. Hakukuwa na muda wa kupoteza kwa wakati huo tena. Taratibu za kumpakia Hajirati zikaanza upya ili mpango wao uendelee. Gari aina ya Suzuki Vitara yenye namba za usajili TPZ 4537 ilikuwa inatoka ndani ya geti. Ndani alikuwa amepakiwa Hajirati pamoja na Florian wakiwemo na wenzake, tayari kwa kuwatoka askari ambao walikuwa mita 10 mbele yao. Bila kuweka mashaka aina yoyote ile, walifanikiwa kuondoka mahali hapo bila kuamini muujiza huo, kwani kila mmoja ndani ya gari hilo alikuwa ni mwenye wasiwasi sana. Tukirudi upande mwingine, kitendo cha Hajirati kupotea katika mazingira ya kutatanisha kiliwafanya marafiki zake washindwe kuelewa ni kitu gani wakifanye. Zaidi simu yake kupatikana hewani siku ya 4 ilivyokuwa imefika bila kumpata, ilibidi waanze kuuliza ni wapi Florian alipo ili wajue kama anajua lolote. Kwani kivyovyote vile walijua yupo naye, kama sio hivyo angelikuwa ni wapi angepatikana. Kwani Florian anaishi wapi? Swali hilo kali limetoka kwa Mpangwa, anamuuliza Nei. Mimi sipajui. Ngoja nikamuulizie Julius Saki. Ndio anapafahamu nadhani. Mguu kwa mguu nyuma Mpangwa mbele ya Nei, wakaongoza mpaka kwa mwanafunzi aliyekuwa anaitwa Julius Saki, ambaye mara nyingi huonekanika na Florian. Hata yule ilionekanika kumpata haikuwa kazi rahisi kama alivyodhani. Alikuwa hapa sasa hivi, sijui yuko wapi, alijibu jamaa huyo akiwa na laptop yake mezani. Kuna namba yake ya simu? Simu yake mbovu. Sasa itakuwaje? Kwani mna shida naye gani? Kuna mambo fulani nataka kumuuliza. Huo mtihani sasa. Msubiri kidogo, anaweza akaja hapa. Tutakuja baadaye. Sijui kama mtanikuta. Hebu tupe namba zako tutakupigia. Jamaa katoa namba, Nena Mpango wakawa wameondoka zao wakiwa na wasiwasi mkubwa sana. Haikuwezekana hata kidogo Hajirati achukue siku zote hizo bila kuwasiliana nao, na ndio maana walikuwa na wasiwasi mkubwa. Usikute mwenzetu yupo Ulaya, sisi tunakuwa tunayapuyanga tu hapa. Asituage. Asinajua tabia yake ya usiri yule. Hajirati tunamfahamu, angeposti picha WhatsApp. Kwani kule mtandao upo? Ana line ya kule. Lakini inawezekana si aliniambia dada yake Florian yupo Oman. Sijui Uingereza huko. Basi na uhakika atakuwa yupo huko. Nitamchamba akirudi. Kwa nini atuweke roho juu juu hivi? Mimi kama hajaniletea zawadi atanikoma eti. Hakuna hata mmoja kati ambaye alikuwa ameweza kubashiri ni wapi Hajirati alipo. Hapo walikuwa ni kama wanahisi tu, hawajui kama rafiki yao yupo katika mateso na yupo mbioni kupakiwa madawa kulevya tumboni, kisha baadaye asafirishwe, yakashushwe au wawe kwa kifo kibaya sana. Japokuwa alikuwa anawaza hayo, lakini hiyo haikuwafanya wasitishe kumsaka rafiki yao kipenzi Hajirati, kwani kutokuwepo kwake ilionekanika ni pengo kubwa. Hajirati alikuwa ni mcheshi mwenye stori nyingi zisizokuwa zinaisha, mbali na upole wake, lakini upande mwingine wa shilingi alikuwa ni mwongeaji kuliko chiriku. Jambo hilo ndilo ambalo lilikuwa limemfanya wamkumbuke zaidi na zaidi. Usiku wa siku hiyo wakamtafuta jamaa ili wajue kwa njia gani watampata Julius Saki hewani ili kujua ni wapi Florian alipo. Ulikuwa ni mlolongo kidogo, lakini hawakukata tamaa. Hawakuwa na budi, usiku huo huo wa saa 2 wakamuibukia Julius Saki hosteli kwake, ambapo tayari waliambiwa kwamba yupo. Hodi hodi mpaka ndani, Amnei alizungumza kwa akiwa anaanza kuvua viatu vyake. Hodi hodi mpaka ndani, Anei alizungumza kwa akiwa anaanza kuvua viatu vyake. Usivue viatu, ingeni tu, msijali. Tutachafua? Msijali, nitadeki tu. Chumba kilikuwa kisafi, lakini hakutaka kuwapa shida warembo wao ambao sasa hata siku moja hawakuwahi kuingia chumbani kwake.
Kwa mawazo yake akajua tayari ameokota embe chini ya mpela ama zali la mentali. Sasa alivyokuwa amemwangalia Nei, mawazo yake yakajua msichana huyo mrembo amekuja kwa ajili yake. Karibu, karibuni sana. Kuna juisi, maji, soda na kadhalika. Amini pia na kadhalika. Mpango alisema kwa nia ya kuweka utani, wote wakacheka na kutulia kidogo. Sisi sio wakaaji, Anei akawa ameanza mazungumzo. Hata maji basi. Siku nyingine Julius, tunamuulizia Florian hivi yuko wapi? Florian Frederick? Ndio. Mimi mwenyewe namtafuta sana jamaa. Jambo hilo likafanya kila mtu ashangae kwa Julius kusema hivyo. Lilikuwa ni jambo la kutisha sana kwao. Hujui kivipi, si rafiki yako? Ndio, lakini siku hizi mbili tatu hizi alikuwa yuko busy sana. Kuonana naye mara ya mwisho ilikuwa ni last week. Tena ilikuwa ni Tengeru kule, alikuwa yuko mwenye haraka haraka sana yani. Hapana, hamna kitu. Wakagana kuondoka zao, jitihada za kumtafuta Hajilat zilikuwa ziko pale pale, hawakuchoka. Hatimaye mwezi kukatika, testi zilianza, lakini hakukuwa na dalili za Hajilat kuonekana wala Florian. Siku graduation ilivyokuwa imefika, wakategemea huenda Hajilat angetokea, lakini hola. Taa nyekundu zikaanza kuwaka vichwani mwao. Siku hiyo ikabidi wajitose kimasomaso mpaka kwa Ahmedi ambaye alikuwa amevaa joho jeusi, kumaanisha kwamba tayari alikuwa amehitimu masomo yake. Alikuwa mwenye furaha siku hiyo sio kifani. Kikofia chake kipo juu, kila mtu anaomba apige naye picha. Ahmed, hebu tupige picha pamoja. Asha, hebu shika simu nipige picha. Piga nzuri, nataka kurusha Instagram. So hivyo tumia 360. Siku hiyo Ahmed akageuka na kuwa mashuhuri na kichwa cha habari chuoni. Hiyo pia ilitokana na kutangazwa amefikisha first class. Walimu wakajivunia, hata wao muda wote walikuwa huko Bennett naye kupiga picha. Wazazi wake ndo usiseme, walipewa hongera isiyokuwa na idadi kamili. Wakavimba vichwa kwa sifa. Hongera Ahmed. Sauti hiyo ilisikika baada ya kutoka kupiga picha na msichana anaitwa Salma Mosha. Alivogeuka aligundua kwamba alikuwa ni Anei. Akatabasamu na kumpa mkono, tofauti zao akaweka kando. Asante Anei. Za siku? Salama tu. Naona ushaanza mpaka kunenepa. Kitabu kilikuwa kinakupa stress sana. Kweli mtaani kuzuri. We acha tu aise. Haikuwa utani Ahmed linawili. Mashavu yake yalikuwa makubwa kiasi, kitambi cha wastani. Hilo lilikuwa wazi wazi kabisa kwamba alikuwa amenenepa na pesa zilikuwa zimeanza kumfuata. Hongera tena na kuania mpaka hivyo aise. Natamani kumaliza chuo. Nishachoka sana na msoto aise. Stress tu kila kukicha. Bado mwaka tuvumilia tu. Ushakula ng'ombe mzima kabaki mkia tu. Mkia ndo unakuwa mgumu kuisha. Hebu nikupe mfano, hakuna supu ya gharama kama mkia. Ndio ujue sasa. Anei na Ahmedi walikuwa katika story kubwa kana kwamba hawakuwahi kuwa na ugomvi kabisa. Hapo ndipo Anei akawa amepata nafasi ya kuchomekea jambo la Hajilat kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Atakuwa na boyfriend wake Florian. Hata yeye mwenyewe hajulikani alipo. Namfahamu Hajilat, msichana makini sana. Huko alipo najua yupo salama kabisa. Kweli? Ndio. Ahmed akaondoka eneo hilo ili kuongea na rafiki zake. Akatumia nafasi hiyo kuwapa moyo na kuambia hata wao pia wana uwezo wa kufaulu endapo tu wakizingatia masomo. Hakuna kitu rahisi Lameki. Hata uende wapi, kila kitu lazima upambane. Hata ukitaka dem lazima utumie mbinu za kumpata, ni sawa katika kila kitu hapa duniani. Kweli kabisa kaka. Ndio hivyo, maisha ni vita isiyokuwa na mwisho. Piga kitabu mzee. Ahmed akaondoka. Picha zote zote amepiga kamtumia mpenzi wake Yuslat, kila kitu kigeuka na kuwa furaha kubwa sana. Wakati siku hiyo akiwa yupo kwenye sherehe ya kuhitimu masomo yake chuo kikuu, huko nyuma alikuwa ameacha mchakato wa passport za visa ili aelekee nchini Malaysia kwa ajili ya kuendelea kupata masters. Ilikuwa ni furaha sana kwake, lakini huzuni tele kwa Yuslat ambaye kwa muda mchache alikuwa tayari amemzoea. Alijipa moyo kuwa aliamini ya kwamba ipo siku Ahmed atarudi tena. Ndoto yake ilikuwa afunge ndoa wawe mume na mke. Ukirudi mpenzi utanikuta, mimi ni wako. Ndio ilikuwa ni maneno ya Yuslat kila Ahmed alipokuwa anagusia swala la ngono. Hakuwa na iana, yote yalikuwa sawa tu. Sababu alimwamini sana Yuslat wake. Wiki moja baadaye, baada ya mahafali, visa ikawa tayari kwa safari ya kuelekea nchini Malaysia, jiji la Kuala Lumpur. Marvin International University. Chuo kilikuwa nje kidogo ya jiji hilo, karibu kabisa na mji wa Cheras. Huko ndipo Ahmed alikuwa anatakiwa kwenda. Alisikitika lakini hakuwa na jinsi. Siku ya siku ikawadia. Hakuna siku ambayo ilikuwa ni ngumu kama hiyo kwa Yuslat. Alilia mpaka basi simuoni. Yuslat, usilie mke wangu. Safari sio kifo, nitarudi mami. Nimekuzoea Ahmed wangu. Miaka miwili ni mingi sana. Usije ukanisaliti tafadhali.
Siwezi kufanya hivyo, I promise you. To the moon and back. Wewe ndo mke wangu. Promise me kama hutonisaliti. Siwezi, I promise you. Au tukale amini? Hapana mpenzi, nakuamini. Asante kwa hilo. Kesho safari saa ngapi? Yusra alizungumza kwa kwikwi akafuta machozi. Saa 2 asubuhi mpenzi. Natamani ningekuwepo nikuage lakini sitoruhusiwa. Naelewa baby, usijali. Tutazidi kuwasiliana. Naamini hilo ndilo ambalo litatuweka karibu zaidi. Siku hiyo alikuwa simuni wakizungumza mambo mengi sana. Kwa Yusrat ilikuwa ni ngumu sana kumeza, lakini hakuwa na jinsi, kulia kwake kusingebadilisha kitu. Siku iliyofuata Ahmed alikuwa njiani kuelekea uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kusafiri na shirika la ndege la Malaysia Airlines. Nchi nzima Ahmed alikuwa anazungumza na kuahidi wazazi wake atasoma na hatoangusha. Baba yake alifurahishwa sana na ahadi hiyo. Kama tulivyoongea Ahmed, ukirudi tu mambo yatakuwa tayari. Sawa baba. Wakaingia uwanja wa ndege na kuegesha vizuri gari kwenye maegesho. Hapo walishuka na kuanza kutembea kwa haraka haraka mpaka walipofika sehemu maalum hapo abiria wanasubiri ndege. Sina cha kuongeza zaidi mwanangu, yote tushaongea. Na kutakia kila la heri. Uko mbali na wazazi, cha msingi ujue kinachokupeleka. Mama alimsimu mwanae kwa mara nyingine, haikuwa mara ya kwanza kumweleza kama hivyo. Kiufupi alikuwa ni kama anapigilia msumari swala lake. Nusu saa baadaye kipaza sauti kutoka kwenye spika kilisikika. Ndege aliyokuwa anatakiwa kupanda Ahmed ilikuwa tayari imetua. Hapo hapo bila kuchelewa akaanza kuburuza mabegi yake, akasimama mpaka kwenye mlango maalum ambapo alikuwa anahitajika wasafiri tu. Akapungia wazazi wake mkono kwa ishara ya kuaga, kisha akaingia ndani ambapo humo aliweka begi lake sehemu maalum, likaanza kupitishwa ndani ya mashine ya akavua saa pamoja na mkanda, akaweka kwenye kapu na kuingia, akatokea upande wa pili. Taratibu zilikamilika, akaingia boarding pass na kukamilisha kila kitu kama kugongewa muhuri na kupewa namba ya siti yake. Kitendo cha kusubiri geti namba 23, aligeuka pembeni na kuona sura ambayo ilimshtua kidogo. Hakuelewa kama alikuwa amefananisha ama macho yake alimdanganya. Kichwa chake kilimwaza Yusrat tu. Akamtumia message ya kwamba ndo alikuwa na safari. Kipaza sauti kikasikika ya kwamba waingie ndani ya ndege. Akiwa na tiketi yake mkononi akaanza kutembea kuelekea kwenye mlango mkubwa. Hapo kulikuwa na staili ya kupita mmoja baada ya mwingine ukionyesha tiketi yako kwanza. Florian Frederick, have a safe flight. Mohamed kapiga pa baada ya kusikia jina hilo likiwa limetamkwa na mhudumu wa Kiarabu aliyekuwa ameshika tiketi ya mwanaume ambaye alikuwa mbele yake. Hapo ndipo alijua kuwa hakumfananisha bali ni kweli Florian Frederick ni yeye. Wote wakaingia ndani ya ndege akitegemea kwamba Hajira pia angelikuwepo, lakini wapi. Alisubiri sana lakini hakumuona. Hakutaka kusubiri zaidi, akamsogelea Florian mpaka sita aliyokuwa amekaa na mwanamke shombe shombe. Florian, mambo vipi kaka? Ni wewe, sitaki kuamini. Ahmed alisalimia kwa uchangamfu, lakini cha ajabu Florian akamtizama kama vile hamjui. Sorry, do I know you? Akamwonyesha kwamba samani, sijui na tunafahamiana. Ah, Florian, hebu acha masiara. Mambo vipi? Unaelekea wapi? Na wewe unaenda Malaysia? Basi tutakuwa wote kaka, siti yangu iko pale, nimekaa na yule Mchina pale ala. I don't speak your language. Akamwonyesha kama siongee lugha hiyo. Kwa maana nilizani huenda Florian alikuwa anamtania na kumzingua, lakini haikuwa hivyo. Florian alikaza na kujifanya hamjui, akamtolea nje. Ikamfanya huenda Ahmed azani kwamba ni kweli alikuwa amemfananisha, lakini hakutaka kulipa swala hilo kipaumbele. Kuna kitu alianza kuhisi cha hatari, hasa alipoona mwanamke aliyekuwa amekaa pembeni ya Florian. Kamwegamia begani. Excuse me? Mtu aliyemshtua ni mzungu aliyekuwa nyuma yake akataka kupita. Huyo ndiye aliyemzindua kutoka kwenye mawazo ya kumtazama Florian, ya kuunganisha tukio la Hajrat kutoonekanika chuoni Makumira. Aya, ngoja tuone. Kelele za abiria ndani ya ndege wakiwa wanapita kila mmoja kutafuta siti yake zilimfanya Ahmed ashindwe kuendelea kusimama eneo hilo kumhoji Florian ambaye alikuwa amemkana kama Petro. Akachana kurudi kwenye siti alipokuwa amepangiwa, ambapo hapo pembeni yake alikuwa ameketi mwanamke wa Kichina. Dirishani alikaa mwanaume wa Kizungu, alikuwa amevaa miwani anasoma kitabu. Ghafla sura ya mpenzi wake Yusra ikawa imemjia kichwani, akakumbuka vitu vingi sana, hususan mpango wao mzima wa mapenzi na safari yao iliyojaa changamoto chungu nzima. Japokuwa aliamini fimbo ya mbali haiui nyoka, lakini alijipa moyo. Yusra akaendelea kuwa mvumilivu na mwaminifu mno kama alivyomwahidi. Matukio yakawa yanapita kichwani kwake, Akawa kama anaangalia sinema fulani vya Kihindi. Kilichomshtua katika dimbwi la mawazo ni kipaza sauti nyororo kilichokuwa kimetoka kwenye spika kikiwataka abiria wote kufunga mikanda yao. Haikutosha, wahudumu waliokuwa wamevalia sketi za rangi ya kijani wakaanza kupita kukagua abiria mmoja baada ya mwingine ili kuhakikisha kama zoezi hilo limefanyika. Kila kitu kilivyokwenda sawa, matangazo yakaanza kurushwa namna ya kutumia parachuti na mitungi ya gesi endapo kama ndege italeta hitilafu. Hazikupita sekunde tatu, taratibu ndege ikaanza kutembea. Kadri zilikuwa zinazidi kwenda mbele ndipo ndege ilikuwa inazidi kuchanganya mwendo. Hatimaye ikaanza kutembea kwa kasi ya kimondo. Ilifanya barabara yake, kichwa kikaanza kuinuka, matairi yakaanza kuachia ardhi ya Tanzania. Kisha matairi ya nyuma yakafuata. Ikazidi kwenda juu angani, huko matairi yakaingia ndani, ikapotelea kwenye mawingu. Yalikuwa ni majonzi makubwa sana kwa Yusrat Suleiman, moyo ulimuuma ajabu. Japokuwa alijaribu kujifariji lakini hali ilikuwa ni ile ile. Alijipa moyo ya kwamba miaka miwili ni michache sana, lakini nafsi ilikataa kukubaliana na jambo hilo. Mbaya zaidi, masaa yalijivuta kwa mwendo wa kinyonga. Hilo lilikuwa linamchanganya zaidi, alibaki mpweke sana. Usiku alizoea kuongea na Ahmed, hiyo ikawa ni kama tabia sasa. Licha kutafakari yote, alimwomba Mungu wake Ahmed afike nchini Malaysia salama salmin. Siku ya usiku, siku ambayo Ahmed alisafiri, alikuwa kama kinda la ndege aliyekuwa ameachwa na mama yake. Hakuwa na hamu ya kula chakula cha usiku. Hata Mike alivyomfuata na kumhitaji mezani wajumuike kwa pamoja, alitoa sababu ya kwamba anajisikia vibaya, hana hamu ya kula. Una malaria? Mama kamuuliza mwana huku akiwa anamgusa shingoni. Yusrat alikuwa yuko chumbani, amejifunika shuka tayari. Hiyo ilimaanisha kwamba alikuwa anataka kulala. Hapana mama, niko okay. Sasa ni shida? Nitakuwa tu sawa, lakini kwa sasa sisikii kula. Basi tutakuachia chakula mezani. Uamke usikule, sawa? Sawa mama. Mama akatoka chumbani na kufunga mlango kimwacha Yusrat katika dimbwi zito la mawazo. Sababu iliyomfanya asilale ilikuwa ni moja tu, Ahmed. Kitandani alijaribu kuusaka usingizi, lakini zoezi hilo lilikaonekanika kuwa gumu, kwani kitu usingizi kilikuwa ni adimu sana kupatikana usiku. Alitamani usiku asikie sauti ya Ahmed akimwambia maneno matamu na mazuri na kumtakia usiku mwema. Mpaka saa 5 usiku usingizi haukupatikana. Akaona bora apoteze muda kwa kuchukua simu yake ili kutembelea mitandao ya kijamii kama Facebook na WhatsApp, huku aliamini angefanya muda wake uende. Akazama Facebook na kuangalia picha mbalimbali alivyokuwa ametoka. Akafungua WhatsApp huko akawa online. Baada ya dakika moja akasikia ujumbe umeingia. Alivyoangalia vizuri akagundua ulikuwa umetoka kwa Kasimu. Alifungua. Bado hujalala? Ujumbe huo ulitoka kwa Kasimu. Hapana. Usiku wote huo? Ndio, lakini nataka kulala sasa hivi. Sijakuona airport leo. Yeah, sikuweza kuja. Mama alikataa nitoke. Pole sana, Ahmed kaondoka. Umebaki mpweke sana. Nitazoea tu. Sio rahisi lakini. Naelewa lakini nitaweza. Nitakuwa nakupa kampani, usijali. Asante, usijali. Najali, nataka tutoke next week. Nikutoe outing. Sitoweza. Japokuwa alielewa ya kwamba kaka yake tayari yupo na Yusrat, lakini hilo hakujali. Alitaka ale naye sahani moja, japokuwa alijua kwa kufanya hivyo ilikuwa ni kosa kubwa sana. Ndio maana tangu asikie Ahmed yupo na Yusrat alijisikia vibaya na kuanza chuki za chini chini kwa chini. Ndio maana siku hiyo usiku baada ya Ahmed kuondoka alikuwa anataka kutumia mwanya huo kupeleka majeshi yake kwa Yusrat. Msichana alitamani amvue nguo yake ya ndani. Ingelikuwa kila msichana au mwanamke akitembea na Kasimu anamtoboa usoni, basi sura yake ingefanana na chandarua ama nyavu ya kuvulia samaki, kwani angelikuwa na matobo mengi sana. Kasimu katika maisha yake hakutaka kupenda. Style yake yeye siku zote ilikuwa ni wanawake. Aliona ufahari kuwachanganya kama karatasi. Sio siri kama ingetokea ungemsikia namna jinsi alivyokuwa anatongoza, ungesema kwamba huyu mwanaume ni mwenye mapenzi ya kumbe alikuwa ni fisadi aliyejaa uzandiki mkubwa kweli kweli. Tabia hiyo haikujulikana kama karithi ama ana pepo la ngono ama tabia haikujulikana kama karithi ama alikuwa na pepo la ngono, na ilikuwa ni lazima baada ya kufanya ngono na msichana mpya ajipongeze kidogo. Huyu nitampata tu. Mbio sakafuni uishie ukingoni. Siku hiyo Kasimu alijipa moyo akiapia ya kwamba ni lazima angemnasa Yusrat. Akiwa amemaliza kuchati na msichana huyo, akainua simu yake na kumtafuta demu wake anayeitwa Mona Lisa Jafet. Akamtakia usiku mwema. Mbona hujalala Kasimu? Mona Lisa akamuuliza simuni. Wewe mbona hujalala? Hilo sio jibu, lakini Kasim, mbona siku hizi umebadilika sana? Nimekuwaje tena? Sikuelewi, haupo kama zamani. Kwani zamani nilikuwaje mbona? Nilikuwa wa kijani kibichi au? Ulikuwa unanipenda? Usiku mwema, naomba nilale. Hiyo ndio ilikuwa tabia ya Kasim. Swala la kuanza kubembeleza mtoto wa kike lilikuwa limempitia kushoto, hususani akiwa tayari kashaona nguo ya ndani. Alikata simu na kulala akitafakari njia mbalimbali na gia tofauti tofauti za kumnasa Yusrat. Licha ya Kasimu kuendelea kumpigia simu usiku na kumsumbua akimtaka kimapenzi, lakini msimamo ukaendelea kuwa pale pale. Kasimu hakukoma, akazidi kutupa mawe na kumuimbisha kila nyimbo ili siku moja aje kuwa wake. Nia na madhumuni yake yakiwa ni kumvua nguo yake ya ndani afanye naye ngono, lakini hilo likaonekanika kuwa gumu. Yusrat akamchomolea akampiga mkwala kwamba akimwambia kama angeendelea habari hizo zingefika kwa kakake. Hapo Kasimu akatulia kidogo, sababu alijua ni kitu gani ambacho kingetokea endapo kama Ahmed angegundua swala hilo. Mapenzi yao yalikuwa vile vile. Mawasiliano kati ya Ahmed na Yusrat yakaendelea kila siku. Akiwa nchini Malaysia, alimpigia akitumia mtandao wa Skype. Usiku alikuwa akiongea huku akionana na kumisi Ahmed. Siku hiyo Yusrat alikuwa anadeka huku simu yake ikiwa iko juu. Amelala chali, amejifunika na shuka. Anamuona Ahmed simuoni. Mimi pia mama watoto. Miaka miwili mingi sana ise. Sio mingi baby wangu. Ni mingi Ahmed, naomba usinisaliti. Hilo hata usijali, ondoa shaka kabisa. Ujiona dawa nzuri huko Ahmed? Hawajakuchanganya? Wapo lakini hawakufikiwa hata kidogo. Kama ni gari kwako nimefunga breki. Nakupenda Ahmed sana tu. Nimeamua kuchagua wewe uje kuwa mume wangu. Sitaki nje kujuta baadaye. Kila ninachofanya sasa hivi ni kwa ajili yetu. Na kwa hilo nikirudi tu nitakuja kwenu. Najitambulisha kwa wazazi wako nijue. Kweli Ahmed? Yes baby. Baada ya maongezi yao kuisha, ghafla wakaanzisha hadithi nyingine za mahaba. Ahmed akamgusia Yusrat kuhusu swala zima la tendo lilikuwa limewaleta duniani. Usijali kuhusu hata mimi nina hamu sana ya kukutana na wewe. I need to sex with you. Jinsi Yusrat alivyozungumza ilifanya mwili wa Ahmed usisimke ajabu. Hata siku moja hakuwahi kuyaona macho ya Yusrat yalikuwa yamelegea namna hiyo. Ikapelekea mpaka damu yake iende mbio. Karoti yake ikasimama wima. Blanketi alilojifunika likatuna. Mbaya zaidi, mabega ya Yusrat yalikuwa yako nje. Shuka lilikuwa limeishia kifuani hivi. Yakamfanya Ahmed apagawe zaidi na zaidi. Rangi ya Yusrat ilimpagawisha ukizingatia hakuwahi hata kumpiga denda. Hiyo ndio ikampandisha mori zaidi. Same story here. Mimi pia natamani. I'm hot, sijui kwa nini love. Itakuwa ile movie ya Desperado ndio yaangalia mchana ile. Wewe unafanya nini ukiwa hot baby? Naenda kuoga maji ya baridi. Sure. Yeah, sure love. Naomba nitunzie please. Ukinisaliti nitaumia sana. Hilo pigia mstari. Kama niliweza kuitunza mwaka mmoja na nusu, kwa nini nishindwe hiyo mingine ya Ahmed? Niamini na kuamini. Masomo yameanza? Yeah, tayari baby. Tushaanza kufanya research. Niombe nifanye vizuri. Si unajua love ni kufaulu kwangu ndo mafanikio yetu ya baadaye. Yeah, naamini hilo. Kila mtu alitumia imani yake kuamini ya kwamba ipo siku atafunga ndoa na kuishi ndani ya nyumba moja, wakitumia shuka moja, kisha baadaye wazee watoto, Yusrat awe mama, Ahmed awe baba. Maongezi yao kwa njia ya simu yanazidi kupamba moto kila usiku ukifika. Hakika walikuwa wenye fly iliyokuwa inazidi kifani. Kutoka na Ahmed kimapenzi haikufanya awe na alama kichwani ama kuwa na bango mgongoni. Wanaume wakaendelea kumtongoza kila kukicha wakimgasi. Hawakutaka kuelewa ya kwamba tayari ana mwanaume ambaye yupo nje ya nchi. Yupo nje ya nchi? Ndio. Kwa mwelewa basi. Sishakwambia sikutaki. Mbona mbishi? Nitabidi gani nielewe? Unaweka gani kama kuchiti huko? Sisi ni wanaume, unajua kabisa hatuwezi kukaa mbali bila kuchiti. Sio kwa Ahmed. Yeye huyo. Ahmed mchungaji au mgonjwa? Au labda kama hana nguvu za kiume? Hapana, sio mchungaji wala shekhe. Basi jua kwamba una mwenzako kule. Huo ndio ukweli mchungu yani. Asante, siku njema. Yusrat akakata simu, moyo wake ukachoma kama pasi, wivu kamkaba. Maneno ya Dito yalimuumiza moyo akatingishwa. Siku hiyo usiku akaanza kumtolea mapovu Ahmed simuni. Yusrat, nisikilize, nikusikilize nini? Wanaume ndo mlivyo. Tupoje? Uko mbali, najua kabisa utapata mwanamke mwingine. Asiwezi kufanya hivyo, niamini kwa hilo. Mwongo mkubwa. Kwanza nimekumbuka. Umekumbuka nini? Na siku na mwanamke huko Tanzania, unataka kumuoa yeye, kwenu wanamjua.
Yusrat, una nini lakini? Unasikia unachokiongea? Kwa mimi sijielewi au? Sina maana hiyo. Kumbe una maana gani? Tuachane Ahmed. Achana na mimi. Yusrat, una nini lakini? Unataka kujua na nini? Na kuuliza nataka kujua na nini? Kasim kaniambia kila kitu. Una mwanamke wako yupo huku Tanzania, tena unataka kufunga ndoa na yeye. Unasemaje? Siku hiyo sasa alitibuka kama kiboko mtoni. Akabadilisha hali ya hewa. Akajikuta analopoka vitu ambavyo hana uhakika navyo. Hakuwa yeye bali ni wivu ulimpeleka puta. Jambo hilo likamuumiza sana Ahmedi, hasa alivyokatiwa simu akitaka kujitetea. Basi bwana, tuli kwenye simulizi yetu upande wa Hajirat. Wazazi wa Hajirat waliingia jijini Arusha saa 12 jioni na basi la kampuni ya Kilimanjaro. Japokuwa walichoka sana kutokana na basi hilo kusimamishwa njiani na askari usalama barabarani, lakini hawakutaka kupumzika, ili walazimu wachukue taksi ambayo iliwapeleka mpaka chuo cha Makumila. Kupotea kwa binti yao takriban mwezi mzima kuliwafanya wafunge safari hiyo ndefu kwao. Binti yao alikuwa kila kitu. Japokuwa mzee Mpila alimnunia binti yake, lakini siku hiyo alikuwa ni mwenye shauku kubwa sana ya kujua nini tatizo. Hakutaka kuyapa mawazo yake kipaumbele ya kwamba Hajirat katoroka na mwanaume aliyemtimua nyumbani kwake katika mtu aliyekuwa ameonekanika kuchanganyikiwa zaidi na mama Hajirat. Muda wote machozi alikuwa anamlenga yeye, alikuwa anajua moja kwa moja itakuwa amekunywa sumu na safari hiyo lazima atakuwa amekufa tu. Japokuwa aliomba Mungu isiwe kama alivyokuwa anafikiria. Yote umeyataka wewe. Alimtupia lawama njia nzima mumewe, sio muda kulaumiana huu. Cha kufanya ni kujua ni wapi alipo. Si ajabu kabadili namba za simu tu. Angenipigia mimi. Wakaendelea kuzozana huku akiwa anaelekea katika lango la chuo, huku walishindwa kupata walimu kwani muda ulikuwa umekwenda tayari. Ikabidi siku inayofuata wadamke asubuhi na mapema ili kurejea tena chuoni. Kwa ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kumpata binti yao kwa sababu ya ukubwa wa chuo hicho kilichokuwa na wanafunzi wengi mno. Wakauliza mpaka ofisi ya utawala, walikaribishwa ofisini na kuketi kiti cha wageni. Naitwa Mr. Mpila, naulizia binti yangu anaitwa Hajirat. Kitendo cha kuzungumza hicho kilimfanya Mr. Raymond Sakaya aishie pumzi ndefu kidogo akawatizama wazazi hawa wawili. Hebu sema kidogo, umesema mnamuulizia nani? Hajirat Mpila. Yuko mwaka wa 3? Ndio. Chuoni hapa hayupo huu mwezi na nusu sasa. Kwa hiyo mmechukua uamuzi gani? Ilikuwa ni swali kutoka kwa mzee Mpila, hacheki. Sura ameikunja ilielekea jibu hilo lilimkera na kumfanya amtizame mwalimu huyo aliyekuwa amejibu kirahisi namna hiyo. Tulimuulizia kwa wanafunzi wenzake, tulivyoona hayupo tukadhani labda yuko nyumbani. Ukazani labda. Kwa hiyo ukaassume tu atakuwa nyumbani, si ndio? Ndio mzee. Una watoto? Ndio mzee. Ungelikuwa wewe ndio mimi ungefanya nini? Hivi una akili sawa sawa? Au akili zako ziko matakoni? Ilikuwa ni swali ambatana na sauti kali kweli kweli ya hasira na tusi juu. Mke alikuwa pembeni alikuwa ameshaelewa ni kitu gani ambacho kipo mbioni kutokea, ndio maana kaingilia kati. Kwani unawafahamu rafiki zake? Mama kauliza kwa nia ya kumtoa mumewe kwenye laini. Ndio anao. Unaweza ukatuitia ili tuwaulize? Hakuna shaka. Sir Raymond Sakaya akawa amesimama na kuanza kuzunguka huku na kule. Nia yake ilikuwa ni kumuulizia Nei ni wapi alipo. Haikuchukua hata dakika mbili akatokea akiwa na mwanafunzi huyo wa kike. Shikamo, shikamo. Anei akasalimia huku akiwa anapeleka goti moja chini kidogo kwa adabu zote. Ilielekea Sir Raymond alikuwa amuelezea kinagaubaga juu ya wageni hao waliofanya ziara ya kushtukiza ofisini kwake. Hajirat yuko wapi? Mzee Mpila bila hata kuitikia salama kamdaka na swali. Sijui baba. Hujui? Ndio baba. Hebu kaa hapo nieleze vizuri. Hakukuwa na namna, ilibidi Anei azungumze kila kitu kilichotokea mpaka alivyopotea, na mwisho wa siku akahitimisha alikuwa ana mahusiano na kijana anaitwa Florian Frederick. Huyo naye hakuonekanika chuoni pia. Florian. Mzee Mpila akakumbuka jina hilo, akamtizama mkewe. Jibu alilopata ni kwamba ni lazima Hajirat katoroka kivyovyote vile atakuwa na Florian, lakini hakujua ni wapi walipo. Kilichofanyika hapo ilikuwa ni uongozi wa chuo kuandika barua ipelekwe kituo cha polisi ili mchakato wa kumsaka Florian uanze mara moja. Upande mwingine wa simulizi, na mashaka naye. Na mashaka naye. Kaniona ananifahamu yule. Have a feeling atatoboa siri, mambo yataharibika. Kwani alishukia wapi? Marisha Kuala Lumpur. Kuala Lumpur? Yes sweetheart. Pale yupo King Kong atamaliza kila kitu. Ngoja nimpigie simu. Okay darling.
Florian hakuwa kwenye amani tena baada ya kuonana na Ahmed ndani ya ndege akiwa na Spora Travis wanaelekea nchini Israeli. Moyo wake ulikuwa mzito na ndio maana akawa anashtaki kwa Spora ili wajue watafanya nini ili kumfunga mdomo. Kifupi, mtandao wa Spora Travis ulikuwa na mkono mrefu kuliko serikali. Swala la kumkamata Ahmed ilikuwa ni sawa na kumshika kuku bandani ili achinjwe. Suluhisho lilopatikana ni moja tu, kutumwa watu nchini Malaysia wamuue ili wamzibe mdomo mazima. Shobo za Ahmed zikawa zimemponza, ni bora angekaa kimya ndani ya ndege kuliko kujifanya anamjua sana Florian Frederick. Mziki anao, tena mziki mnene. Mikakati na mipango ya kumnasa Ahmed ilianza kusukwa punde tu mtu anaitwa King Kong kuambiwa afanye hivyo. Mawasiliano baina ya Spora Travis pamoja na King Kong yalizidi kupamba moto kila siku iendayo kwa Mungu. Ilikuwa lazima King Kong atoe ripoti amefikia wapi na Ahmed anapatikana chuo gani. Swala hilo lilikuwa dogo sana kwa mtu kama King Kong kufahamu. Kwanza alijuana na watu wa uhamiaji pamoja na uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur. Hivyo mgeni yoyote ule atakayeingia nchini humo akitaka kujua ni wapi anaishi kilikuwa ni kitendo cha dakika 0 tu. Na ndio maana ikawa rahisi kwake kujua kwamba Ahmed Mohamed Kajeme anasoma chuo kikuu cha Maraven International University. Taarifa zilipata kwa rafiki yake anayefanya kazi uhamiaji wa nchi hiyo anayefahamika kwa jina la Ryan Danish. Kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokujulikana ni wapi Ahmed anasoma kama kusingelikuwa na taratibu za kuandika barua ya chuo na kuiacha uhamiaji. Nitakupa fungu lako, nitakutumia Western Union. Shukran. Siku hiyo alipokuwa amepata taarifa hiyo ya Ahmed, akamwelezea Spola Simoni kwamba mpango wao ulikuwa tayari umekamilika, kilichotakiwa ni Ahmed kuchukuliwa na kuuawa tu. Msitumie nguvu, ndio protocol ya kazi yetu, si mnajua? Na kusikiliza madam. Sharom yupo huko? Hayupo. Trisha yuko London. Nani yupo? Yupo Sofia, Alicia na Nurin. Mwambie Nurin anipigie. Sawa madam. Hapo hapo simu ikakatwa. Kilichompeleka nchini Malaysia kilikuwa ni kusoma tu na si vinginevyo. Aliamini miaka miwili ilikuwa michache, lakini ingelikuwa changamoto kwa upande mwingine kutokana na kutenganishwa na mpenzi wake Yusrat, ambaye siku zote msichana huyo alimhesabia ndiye atakuja kuwa mke wa ndoa. Hakuacha kuzungumza kwenye simu kila siku usiku, ingawa umbali ulikuwa changamoto kubwa, lakini mawasiliano yalikuwa yamewekwa karibu, iliweka karibu sana. Masomo kwake alienda vizuri, alikuwa mwenye furaha na amani. Alichoshukuru Mungu, alipata rafiki anaitwa Ashirafu. Huyu alikuwa ni raia wa nchi ya Malaysia, mrefu kwenda hewani. Hakuwa mwenye mambo mengi kama wanafunzi wengine wenye mashauzi. Hiyo ndio sababu kubwa ilimfanya Ahmed atokee kuzipenda tabia zake. Wakawa kila siku wanaambatana pamoja, urafiki wao ukakua kwa kasi sana, wakawa kama ndugu. Tatizo la Ahmed likawa la Ashrafu, alikadhalika la Ashrafu ilikuwa hivyo hivyo. Ndio maana hata siku ambayo Ahmed amegombana simu na Yusrat akamshirikisha Ashrafu ili amuombe ushauri afanye kitu gani. Kwani ilikuwaje? Ashrafu akauliza siku hiyo akiwa hapo kwenye mgahawa wa Chicago Bulls katikati ya jiji la Kuala Lumpur, mkabala na jengo la Arad Mall. Ana hasira za karibu tu. Ndivyo inavyokuwaga hasa kwa mtu anayekupenda rafiki yangu. Hata mimi wake zangu hapo hivyo hivyo. Ashirafu na mke? Ahmed alikuuliza kwa mshangao, ilielekea habari hiyo ilikuwa ni mpya sana kwake, kwani tangu wafahamiane hakuwahi kabisa kusikia kitu kama hicho. Sio na mke, nina wake. Acha utani. Huo ndio ukweli, nina wake wanne. Ndio nasikia leo wako wapi? Oman ni mmoja, mwingine Dubai, lakini waliobaki wako hapa Kuala Lumpur. Sasa unawezaje kuamudu wote hao? Kila kitu kinawezekana rafiki yangu, na amudu, lakini kuna wawili ndio wakorofi sana. Wana hasira za karibu. Unajua, ngoja nikupe siri moja hivi. Unajua kwa nini wazazi wetu walidumu kwenye ndoa zao? Hapana, sijui ni kwa nini. Unajua katika ndoa ama mahusiano lazima mmoja ajifanye fala. Una maana gani? Ina maana kwamba mmoja awe mnyenyekevu. Wote mkiwa wakorofi hamtadumu Ahmed. Na ndio maana mpaka leo hii nipo na wake zangu. Huu mwaka wa 5 sasa. Kuna kitu nimejifunza hapa. Asante kwa kujifunza. Endelea kumwomba msamaha shemeji, usijali kwa hilo. Lakini sasa mimi nina hasira za karibu mno eti. Usiwe hivyo sasa. Siku ya Ahmed akajifunza kitu kutoka kwa rafiki yake Ashrafu. Kiukweli alikuwa tayari ameshasusa na alikuwa ameapa kuto kumtafuta tena Yusrat Simoni. Hiyo ni baada ya kuomba msamaha kila siku bila mafanikio. Siku hiyo usiku akapiga simu mara 10 lakini haikupokelewa. Akaamua kuandika ujumbe mrefu sana wa kuomba msamaha na kuongezea maneno matamu. Siku iliyofuata akafanya hivyo hivyo bila hata kukoma. Siku ya tatu akarudia tena, siku ya 4 Mchana akiwa darasani, simu yake ikaingia ujumbe mfupi. Alipofungua na kuangalia kuamini macho yake kama ujumbe ulikuwa umetoka kwa Yusrat. Ilikuwa kidogo apige kelele kwa furaha. Alichofanya ni kufunika laptop yake na kutoka nje. Huku hakutaka kujibu message, bali alinunua vocha ya pesa nyingi akaweka kwenye simu na kupiga direct. Kitendo cha kusikia sauti ya Yusrat, mapigo ya moyo wake akapiga kwa nguvu kweli kweli. Naomba unisamehe Ahmed, zilikuwa ni hasira mpenzi wangu. Nakupenda sana. Naomba nivumilie. Nina paniki mapema sana hasa kwa mtu ambaye nampenda. Isitoshe sitaki kupoteza. Yusra T T T. Simu hapo ikakatika. Alivyoangalia akagundua kwamba vocha imeisha. Akarudi tena dukani na kununua, akaweka simu na akapiga tena. Mazungumzo yakaanza upya. Lakini hawakumaliza, Ahmed akaweka tena vocha. Baadaye akapata jibu ya kwamba hata angeweka vocha shilingi milioni 1 kwenye simu wasingeweza kumaliza mazungumzo yao. Alichofanya ni kurudi darasani na kuchukua begi lake pamoja na laptop, akatoka nje ili aende hosteli. Huko aliamini angezungumza na Yusrat kutumia mtandao wa Skype kama wanavyofanya. Kichwani kwake alitafakari vitu vingi sana, bado hakuamini kama ametoka kuzungumza na Yusrat muda mchache uliopita. Wakati mwingine tukio hilo alichukulia kama ndoto. Akazidi kutembea kwa kasi na hatua mbili mbili bila kuangalia mbele, akashtukia amepigwa kikumbo. Vitabu alivyokuwa ameshika mkononi vyote vikadondoka chini. Akainua shingo yake ili ajue ni mwanaharamu gani yule ambaye kampiga kikumbo namna hiyo. I am sorry, akimaanisha nisamehe. Sauti nyororo na laini ikawa imemfanya Ahmed apunguze jazba kidogo. Mbele yake alikuwa amesimama mwanamke mrembo mrefu kiasi kwenda hewani, yani American hate. Japokuwa alikuwa anataka kutoa tusi, lakini ilibidi ashushe pumzi ndefu kidogo, akameza fundo moja zito la mate. I'm sorry once again, I didn't spot you coming. Akimaanisha kwamba nisamehe tena, sikukuona unakuja. Japokuwa alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Kiarabu, lakini alizungumza rafuzi ya Kizungu kwa mbali. Ahmed alishindwa kujibu chochote, kila kabaki kumwangalia na kushindwa kuelewa ni kwa nini hali hii imetokea ghafla. Mwanamke alizidi kuomba msamaha kwa akiwa anainama chini na kuokota vitabu vya Ahmed. Akazidi kuomba msamaha kwa mara nyingine. It's okay, akamwambia usijali. Ahmed akajibu, mwanamke akasimama wima. Hapo ndipo Ahmed akapata kumuona vizuri kuanzia juu mpaka chini. Suruali ya jeans aliyokuwa amevaa ilimchora vizuri. Vibunduki vikawa vimejitokezea kwa pembeni, yani hips. Juu alikuwa amevaa t-shirt nyeusi iliyoandikwa maandishi makubwa, stori za kwai. Ntuli. Juu alikuwa amevaa t-shirt nyeusi iliyokuwa imeandikwa kwa maandishi makubwa, Simulizi Mix Family. Utuli aliojipulizia ulifanya hali ya hewa iwe nzuri mno. Call me Nurin. Mwanamke mrembo baada ya utambulisho huo akawa ametoa mkono na kumpa Ahmed ambaye bado alikuwa anatumbua macho yake tu akimtathmini Nurin. I'm Ahmed. Nice to meet you. Akamwonyesha kama nafurahi kukufahamu. Baada ya utambulisho huo Ahmed akawa ameondoka zake mpaka hosteli ambako huko alikuwa ameanza kuzungumza na Yusrat wake. Siku hiyo moyo wake ulijawa na furaha ajabu. Siku zikasogea kama kawaida. Kitu kilichokuwa kinamshangaza ni jinsi mwanamke anayeitwa Nurin alivyokuwa amemzoea kwa kasi sana. Ilikuwa kila anapoenda ni lazima akutane naye. Ahmed, umekuja kufanya nini huku? Sikio Nurin aliuliza baada ya kukutana na Ahmed mjini Ampang Jaya, nje kidogo ya mji wa Kuala Lumpur. Nimekuja kumalizia research. Research? Wow, nimependa sana. Hii ndio mitaa yangu bana. Umekuja na nani huku? Ah, mwenyewe tu. Karibu sana, alafu inaelekea sio kabisa mwenyeji wa huko. Nurin akaanza kumsaili Ahmed taratibu katika kujua ni wapi alipotokea. Alikuwa mwenye kila sababu ya kuhoji kwa sababu ya Kiingereza alichokuwa anazungumza Ahmed. Hilo halikuwa tatizo. Ahmed akafunguka na kusema yeye ni Mtanzania. Akaenda mbali zaidi na kutaja mpaka kabila na kijiji alichotokea. Kuanzia siku hiyo Ahmed na Nurin wakawa marafiki. Nitakuwa mwenyeji wako huko. Nurin akasema kwa kana tabasamu mwanana. Mwanamke alikuwa ni mwenye macho madogo ya Kichina, mashavu makubwa kiasi. Alikuwa ni mrembo kweli kweli. Tukitoka hapo twende ndani ya mji wa Beijing. Ulikuwa kimya kabisa. Yaani kutokana na baridi kuwa kali msimu huo, ikawalazimu mpaka wa China kujifungia usiku na kuwasha hita ili wapambane na baridi. Ndio maana hata uwanja wa ndege wa Zhangjiakou ulikuwa kimya usiku huo. Nje ya lango alikuwa amesimama wanaume watatu, wawili wa Afrika, mmoja Mchina. Wote walikuwa wamevalia suti pamoja na masweta ya baridi.
Mchina aliyekuwa kushoto kwao, mfupi kiasi, mwenye nywele nyeupe kwa mbali, alimuuliza mtu aliyekuwa yuko pembeni yake akitumia Kiswahili kibovu kweli kweli, akimaanisha mbona wachelewa sana. Akimaanisha mbona wanachelewa sana. Watafika muda sio mrefu. Mwahuu ikwalala sema kama hana bashawa. Mchina huyo alilazimisha Kiswahili na kuzidi kukiharibu kweli kweli, akimaanisha kwamba muda huu walikuwa wamelala. Sema kama hawana biashara bwana. Wanakuja, usijali. Dakika 10 baadaye abiria wakaanza kutoka mmoja baada ya mwingine. Akatokeza mwanamke mmoja wa kizungu aliyekuwa amenyoa kipara kabisa. Akawafuata na kuwasalimia wote. They done, we should wait. Akimaanisha kwamba kila kitu kipo sawa, tunataka kusubiri. Nusu baadaye akaitwa pembeni na askari ambaye alikuwa amezungumza kwa sauti ya chini. Askari akapewa pesa ambapo waliondoka naye mpaka sehemu maalumu lilipokuwa jeneza likafunguliwa. Wote wakatupa macho yao ndani ya jeneza, wakamwona msichana ndani yake kama maiti, wakatazamana na kutabasamu. Ilimaanisha tayari mzigo wao wa madawa kulevya ulikuwa umeingia nchini China. Kilichotakiwa ni jeneza kutolewa eneo hilo mpaka Bangkok. Huko ndiko ambako mzigo upakuliwe kisha Hajirati auawe kwa sababu hawakuwa tena na kazi naye. Hajirati hakuelewa lolote linaloendelea ulimwenguni. Sindano na sukaputi aliyochomwa ilikuwa bado kwenye damu. Hakutofautishwa na maiti. Tukitoka hapo twende upande mwingine wa simulizi, msikilizaji. Kulikuwa na sauti za miguno zilizokuwa zinatoka. Ilikuwa ni wazi kabisa kama watu hao walikuwa wanacheza michezo ya kibaba na mama. Miguno ilikuwa ni mikubwa sana. Ahmed alikuwa ametumbua macho yake kama mjusi aliyebana na mlango, amepigwa na butwa. Mbele ya kioo kikubwa cha televisheni alimuona mwanamke wa kizungu kainamishwa kwenye sinki anapiga kelele. Ingawa hakuelewa sauti hiyo ni kweli ama yupo kazini, kwani wacheza movie kama hizo hulamba mkwanja mrefu sana. Baada ya hapo alitamani kusema badilishe sinema, lakini mdomo wake ulikuwa ni kama umepigwa na ganzi. Kila kitu katika mwili wake kikashindwa kutoa maamuzi ya haraka. Isipokuwa kichwa kidogo ndiko kimesimama dede. Nurini aliona hilo na mtego wake aliamini tayari umefanikiwa. Akajisogeza karibu na Ahmedi ili ampagawishe zaidi, akamshika shingoni. Kwa kasi ya mama akamvaa mdomoni na kumlaza chali. Twende upande mwingine wa simulizi. Ulisema jina lake nani? Florian Frederick. Florian Frederick? Ndio. Kwa muda gani alikuwa na mahusiano na Hajirati Mpira? Almost zaidi ya miezi 5. Okay, hawajawahi kugombana hata siku moja. Hata siku moja ndo nini? Walishawahi kugombana ama waliwahi kugombana? Hapana, hawajawahi. Unapajua anapoishi Florian? Ndio. Unaweza kutupeleka? Ndio, naweza. Haya, twende. Makachero kutoka jeshi la polisi zaidi ya 6 walimwagwa katika kituo cha Makumila. Mzee Mpila hakukubali hata kidogo, aliapia kwa Mungu wake ni lazima binti yake apatikane hata kama alitoroka, na ndio maana akaenda kutoa taarifa polisi ili msako huo uanze mara moja. Polisi wakaingia kazini wakianzia na mahojiano na wanafunzi. Siku ya Nei alimwagiwa mvua ya maswali, akashikwa na hofu kwa sababu alijua nini maana ya kuisaidia polisi, na ndio maana akapata kitete. Afande, naweza nikaenda? Anaye akahoji baada ya kufika alipokuwa analala Florian. Kwenda wapi? Hosteli, naenda kupika. Hapana, huwezi kwenda. Mahojiano yakaendelea na mtu wa pili kwa ajili alikuwa ni Julius Isaki. Majibu yake hayakuwa na mashiko. Ilibidi ataje hoteli aliyokuwa mara ya mwisho Florian. Mguu kwa mguu akaongozana mpaka kwa mhudumu ambaye na yeye alihojiwa maswali. Wewe mwanamke, usitucheleweshe hapa. Fanya haraka, tuna mambo mengi sana ya kufanya. Hatujaja kuuza nyago hapa. Kachero mmoja alizungumza kwa hasira sana baada ya kumuona dada mapokezi anambwela mbwela tu mara ashike kile mara aache. Hiyo ilitokana na hofu kumtanda. Nimekuuliza dakika 13 alikuwa na nidhamu. Polisi akahoji tena pembeni alikuwa amesimama meneja wa hoteli hiyo. Walipopata taarifa wakawa wameingia kwenye kamera aina ya CCTV wakachunguza vizuri zaidi. Kuna mwanaume ambaye alikuwa amemuona amebeba begi anaingia chumba cha Florian, akatoka nalo baada ya dakika 20. Bila kuuliza chochote kile, moja kwa moja akajua begi hilo aliwekwa Hajrat ndani yake. Print hiyo picha na huyo kijana. Tutaanza naye. Tunaomba na majina yake kamili. Kitendo hicho kikafanyika mara moja, picha ikatolewa na askari wakawa wamechukua majina na kuondoka zao, tayari kwa kuanza kazi nyingine kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Tayari tunafanyaje? Kazi rahisi, hakikisha unaamua kiakili bila mtu yote kuhisi wala kugundua.
Nipe mbinu. Nurin, nikupe vipi mbinu? Mbona njia zipo nyingi sana? Mtupe gorofani dondoke. Nenda naye pale Tajal Mall. Gorofani? Ndio, kazi rahisi. Tena ufanye upesi. Hakuna tabu, nitajaribu. Usiseme utajaribu, fanya kazi Nurin. Ahmed alikuwa mbioni kuuliwa kifo kibaya sana cha kutupa gorofani na Nurin, ambaye kwa wakati huo walikuwa marafiki wa faida ama friends with benefits kwa kimombo. Hapo hapo Nurin akampigia simu akidai kwamba amemkumbuka na anataka kufanya naye ngono. Hapana Nurin, siwezi, naomba mchezo huu tuache, siwezi kuendelea, nampenda Yusrat. Ahmed akagoma siku hiyo, hakutaka tena mazoea na Nurin. Alimkemea shetani kwa nguvu zake zote, akili yake ikasafiri nyuma kwa kasi ya ajabu sana. Akakumbuka penzi lake na Hajilat, akajiona alivyokuwa amemsaliti kwa kulala na Neka Golden. Leo hii jambo hilo linajirudia tena kwa staili ile ile. Akaupiga moyo wake stop, akiwaambia ya kwamba kuna makosa mengi ya kufanya binadamu, lakini sio kurudia yale yale. Hapo hapo akakata simu na kumtafuta Yusrat hewani, akimwambia kwamba anampenda mno. Nakupenda sana Yusrat, sitaki kusaliti, naomba uwe mke wangu. Ahmed alizungumza maneno hayo kwa uchungu na hisia kali sana, akimaanisha kile alichokuwa amekisema. Alikuwa anajihisi ni mkosaji sana kwa kulala na Nurin. Usiku wa siku alizungumza vitu vingi sana na Yusrat. Akiwa katikati ya usiku akawa amesikia kishindo kikubwa mlangoni. Alivyosimama kutoka kitandani, kwa macho yake akashuhudia mlango wake umepigwa teke ukafunguka. Wakaingia wanaume watano wenye ndevu wakiwa na bastora mikononi mwao. Wakamsogelea na kumfunika kitambaa cheusi usoni. Alipojaribu kufurukuta na kupambana nao, akatulizwa na kitako cha bastora kichwani. Hapo hapo akapoteza fahamu. Je, huo ndo mwisho wa mtaalamu Ahmed msikilizaji, au ni gani? Bibi Hajilat kule ambako inaonekana tayari ashapakiwa madawa kulevya na kupelekwa nchini China, ambapo anapelekwa maeneo ambayo anatakiwa kwenda kupakulia madawa hayo na baada ya hapo auliwe. Je, nikiuliza huo ndo mwisho wa Hajilat au ni vipi? Kichoendelea msikilizaji, tuende ndani ya sehemu ya 7, iko ndani ya SMX hapo sasa hivi unaipata. Lakini pia kesho umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kufuatilia simulizi hizi kwa utamu na uzuri sana kutoka hapa Simulizi Mix. Sina la ziada msikilizaji, mpaka wakati ujao. Bye bye. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Kwa heri.